Nassoro ni Young Africans. Lakini hili jambo Simba ni wa Tanzania. Kwako utakuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Simba dhidi ya RS Berkane, lakini pia matumaini kwa namna Simba akiwa anaenda kumkabili RS Berkane kwa namna moja ama nyingine, kwako yapoje?
Kwanza kabla hatujaongelea huko, hatujafika huko kuliongelea, hebu tuliongelee hili swala la tiketi, kwa sababu swala la tiketi kudhulumiwa mashabiki ndani ya nchi naona linazidi kuendelea. Sasa hili inabidi tukae tulizungumzie, kwa sababu sasa hivi ndio ishakuwa tabia za mashabiki kwenda kudhulumiwa tiketi, kwa sababu Simba nadhani walikuwa wanajua mapema kuwa mechi inaenda kuchezwa ni Amani, hilo wamekatisha tiketi makusudi. Makusudi inasema mimi kwa sababu Simba nusu fainali alicheza New Amani. Kwa hiyo kama umecheza New Amani, sawa. Kama unataka kuhama uwanja, kanuni za kafu maana yake unaandika barua. Sawa, kwa wanahamisha uwanja. Maana Simba hawakuhamisha uwanja. Na kafu moja kwa moja alikuwa uwanja anaojua anaotumia Simba ni ule ule wapi? New Amani. Lakini Simba wakawa wanakatisha tiketi. Huku wanajua kuwa mechi haipo Benjamini, ipo New Amani. Sawa. Na shirikisho ndo watu wa kwanza kupata barua ya kafu kuwa mechi itachezwa Amani. Hilo wamenyamaza kimya, tiketi za watu, watu wanatoa hela zao, wanakata tiketi. Berkane ndo wao wamekuposti, kwa sababu mtu wa kwanza kuposti mechi inachezwa New Amani ni Berkane. Baada ya kuposti mechi Berkane, wakaamka hapa watu chungu mzima. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima mechi ichezwe hapa, lazima mechi ichezwe hapa. Na wakati muda wa kuomba kuhamishwa mechi tayari ushafanyaje? Ushaisha. Na mpaka juzi msemaji wa Simba alikuwa anawahamasisha watu waendelee kukata tiketi. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapo ulikuwa unaona kabisa uongozi wa Simba ulikuwa upo tayari kudhulumu tiketi. Mimi nilijua kama tayari washajua mechi inachezwa kucheza New Amani. Sawa? Tiketi watu si wamekata za Benjamini. New Amani ipo Zanzibar, ipo ndani ya nchi ya Tanzania. Sawa? Tiketi utazokata Amani ndio zile zile tiketi unazokata Benjamini. Kwa nini wasingetuambia zile tiketi zetu twende hizi tulizokata Benjamini, sawa? Waongee na N-card twende tukaingie New Amani. Wanakuja leo, wanakuja kukuambia zile tiketi za Benjamini zitakuja kutumika Simba Day. Sisi watu wengine watu wa Yanga Afrika tulikata tiketi tukaangalia finali. Wanatuambia kwenda Simba Day, sisi tutakwenda Simba Day. Hapo si maana yake wameenda kudhulumu watu. Na pili, hata ushabiki wa Simba unamwambia ile tiketi aje kutumia Simba Day. Wewe Mwenyezi Mungu,
Umempa kibali.
wewe umempa kibali kwa atafika Simba Day.
Hii ni taswira gani kwa viongozi wa Simba?
Hii watu wameibiwa. Hii watu wameibiwa hela zao. Sisi tumekata tiketi zetu 30,000 30,000. Sawa. Leo hii boti kwenda Unguja na kurudi. Sawa, 70,000. Na Unguja hakuna chumba cha 30,000 Unguja. Sisi tunaenda kwenye mechi hizi nyingi. Sawa. Sasa leo hii 30,000 mtu hajarudishiwa. Bora angerudishiwa hata 30,000 mtu apate nusu hasara yake. Si ushaelewa? Lakini leo anakuambia Simba Day. Kuna watu wengine, watu wa mpira hawapo Simba wala hawapo Yanga. Wanaenda uwanjani kuangalia burudani. Wewe unakuja kuambia eti tiketi atakuja kuangalia Simba Day. Yeye umemsikia anataka kwenda Simba Day? Wewe umeagana na Mwenyezi Mungu kwa huyu mtu atafika mpaka Simba Day. Akifa.
Kwa watu wameibiwa na Soro.
Sababu mpaka leo ligi haijaisha. Sasa wewe unasema Simba Day, Simba Day leo.
Ni Agasti hiyo.
Huyu mtu atakuwa mzima mpaka Simba Day? Akifa.
Kwa hiyo hapa watu wameibiwa.
Hapa ameibiwa, na hii Simba sio mara ya kwanza. Simba walifungiwa hapa mechi yao na Al Masry hapa. Sawa, unakumbuka kama Simba walifungiwa hapa? Tiketi hawajakatisha. Wale watu mpaka leo tiketi zao wamerudishiwa. Mbona waandishi wa habari mnaogopa kuongea hivi? Hivi vitu vipo. Shirikisho hapa ametukatisha tiketi za Simba na Yanga, mechi imevunjwa. Leo hii wamepanga mechi tarehe 15. Sawa? Sisi tumerudishiwa tiketi zetu watu ambao. Kwa hiyo inakuwa desturi sisi mashabiki kudhulumiwa ndani ya nchi hii upande wa mpira. Wanakuja kutudanganya itatumika siku fulani, hapo ikija baadaye hazitumiki. Na kitu kinachosikitisha, wanashindwa hata kutoka kwenye chombo cha habari kuomba samahani tu. Wanashindwa kwa sababu wanachukulia watu wanawaweza.
Kwamba kusema hapa tumekosea.
Hapa sisi tumekosea, lakini wana Shindwa. Hili lingine nawapeleka kwa Wazanzibari. Wazanzibari nitawaona watu wa ovyo kama wataenda kuisupport Simba kuishangilia.
Nasoro, naomba urudie hapa.
Wazanzibari nitawaona watu wa ovyo kama wataenda kuisupport Simba kuishangilia.
Miongoni mwa hapo ni Dosa, yeye mapema tu atatua pale Zanzibar kumsupport mnyama. Huyu ni mshabiki mwenzako wa Young Africans na amesema kwamba hili jambo ni la kitaifa, si la Watanzania, la Simba wala Young Africans. Dosa amesema kwamba hili jambo ni la Kitanzania. Nasoro, unaungana na Dosa?
Ujue kila mtu na akili yake. Sawa, ujue hata kwenye watoto unavyozaa kama mnazi, kuna sheta, kuna dunduka, kuna nazi kamili na kuna dafu. Kwa hiyo hata kwenye familia ya Yanga wapo wengine wanaofanana na akili kama ya nazi. Kwa hiyo watu kama hao si watu washangai. Kwa hiyo Adosa akili yake fanana kama ya nazi. Kwa hiyo inabidi ivunjwe watu wakune nazi. Sawa, mimi nimekuambia watu wa Zanzibar nitawashangaa kama watawasupport Simba. Kwa sababu Simba waliwakataa watu wa Zanzibar.
Simba ndio wakatoa watu wa Zanzibar kivipi?
Sahihi, walisema hawawezi kwenda kucheza Zanzibar, wanataka kucheza Benjamin William Mkapa. Sawa, kwa hiyo maana Zanzibar waliitoa ipo ndani ya nchi hii. Baada ya kukwama, leo hii Simba anataka kwenda kufanya hamasa Zanzibar. Unaenda kumfanyia nani hamasa Zanzibar na wakati ulishawakataa watu wa Zanzibar? Mtawaona watu wa ovyo wa Zanzibar kama wataisupport Simba.
Nasoro, hii mechi kwako ni mechi aina gani? Performance ya RS Berkane, performance ya Simba. Simba anataka ubingwa ubaki Tanzania. Unampa mnyama nafasi kiasi gani kubakisha kombe la shirikisho Afrika hapa Tanzania?
Mnyama nimempa nafasi sifuri.
Mnyama?
Nimempa sifuri.
Kwa nini umempa nafasi sifuri mnyama?
Ya hizi mechi za fainali. Hizi mechi za fainali watu wanacheza kimbinu zaidi. Na watu wanajua sehemu naenda ugenini kupo vipi. Hizi mechi hizi. Hizi mechi sio za makundi kwa sababu wanakwenda kwa mazoea. Hizi mechi hazina mazoea. Sawa? Kinachonisikitisha mimi na kukosa kuwapa sifuri, sijawahi kuiona timu inacheza fainali ndani ya dakika 90 haijapiga on target shoot.
Hiki ndio kinakusikitisha.
Sijawahi kuona fainali hiyo, ndio nimekuja kuiona fainali hii. Si ushaelewa? Yaani ndani ya dakika 90 timu haina shoot on target. Alafu unaniambia mimi niwape asilimia kweli? Berkane wale unawaona waliocheza kule, kuna watu watatu hawajacheza shewangu. Yule Kamara unamsifia, yule mwandazimu tu, kuna mtu anachukua juu pale, yule Kamara anakuwa chukua chini.
Nasoro.
Alikuwa na kadi tatu za njano.
Mbona kama vitisho kwa Msimbazi?
Mimi sikutishi kama watu wameifuatilia Berkane, kwa sababu kuna watu wengine wamekuja kuiangalia Berkane inavyocheza na Simba. Ndio wengi wa Tanzania mpira wanakuja kuufuatilia, sawa, wanavyocheza na timu zao. Huku nyuma wafuatilie. Berkane sitoka namba moja ya kucheza. Alikuwa majeruhi huku anakuja. Kwa hiyo wao waone tu mechi nyepesi, sijui wasema sisi tukifungwa kule 4 huku tunamfunga 5. Wanakuja wale wanaume.
Mnyama kasema anataka kulibakisha kombe hapa Tanzania. Performance ya mnyama Nasoro, ni kweli Simba anaweza akina Elie Mpanzu, Budo Joshua Mutale, kwa namna akina Dese Mukwala wanaweza wakafanya kitu pale Amani Zanzibar.
Kwanza huyo Mpanzu ni mchezaji wa kawaida mno. Yaani mno. Yaani ukiweka Mpanzu na Mutale mimi nachukua Mutale. Sio kuongea mpira unajua unaonesha. Wewe angalia hata Mutale alivyoingia na Mpanzu, wewe Mpanzu ulimuona? Mpanzu ataonekana kwenye hizi ligi zetu.
Wanasema Mpanzu alifanyiwa sana na
Na kurudia tena. Mpanzu utamuona kwenye ligi zetu za mipango mipango. Hii ligi yetu za mipango mipango ndio utamuona Mpanzu. Ila kwenye shughuli ya wanaume kama ile huwezi kumuona. Ile shughuli inahitaji watu.
Mechi ya mwisho pale ya mnyama Zanzibar alishinda bao 1-0 mbele ya Stellenbosch nusu finali tunakumbuka. Mnyama anaweza akapata kitu pale kuanzia goli moja na kuendelea kama
Babu, nimekuambia kwanza. Na hii kazi kunarudia. Hii huku alikotokea Simba huku kote huku. Hakuna mtu anaenda kukutana nacho kisiki. Kisiki gani anaenda kukutana nacho? Kaenda kukutana na timu za kawaida. Ujue hakuna mwaka shirikisho lilikuwa mwepesi kama huu. Huu mwaka umekuwa shirikisho mwepesi kwa sababu timu za klabu bingwa hazijashuka huku. Huku zimecheza timu nafasi ya 3 na ya 4. Wewe nitajie shirikisho mwaka huu nani kacheza nafasi ya pili nchini kwao? Nitaugea la chai sasa hivi. Na kama kuna mwana Simba hapa apite aje kuniambia. Mimi naongea vitu vipo. Shirikisho mwaka huu amecheza mtu anatoka kwao nafasi ya 3 na ya 4. Nitakutajia Zamalek kwa mtu wangapi? Sio watatu. Ubelekane.
Yule South Africa, Simba kidogo, Simba akaja kukutana na kashikashi huyu bwana. Ile timu ya South Africa wale wakuwapiga nje ndani, timu ishambulii. Yaani wewe unashambulia unakushindwa kukosa.
Kwa hiyo Nasoro, maombi yako yapoje mpaka hivi sasa kuelekea tarehe 22?
Mimi ni Berkane. Mimi sio mnafiki.
Ah, Nasoro.
Mimi sio mnafiki.
Wewe upo?
Berkane.
Hii wanasema sote ni Watanzania.
Hapa haichezi Tanzania.
Tunahitaji uzalendo.
Hapa inacheza Simba. Hauoni kuona pale uwanjani pale inapandishwa bendera ya Tanzania? Hautaona. Sawa? Kama itacheza timu ya taifa, angalia uwanjani inapandishwa bendera ya taifa, ipandishwi. Hapa tupo kwenye vilabu na nchi hii watu hapo wanashangilia Madrid, wapo hapo. Watu hapo wanashangilia Barcelona. Halazimishwi mtu ashangilie timu fulani.
Kwa hiyo wewe kama Mtanzania na mshabiki wa Young Africans, support yako ni kwa RS Berkane.
Sahihi kabisa.
Utaki kombe likabaki Tanzania?
Libaki kwa nani?
Kwa mnyama Simba?
Nitafute nitakuja kugea kula.
Bana Nasoro bana kwamba
Kombe likibaki hapa nitafute na kugea la kula. Si unakwenda Unguja? Hakuchimbwi kule she wangu.
Kwa hiyo walipotaka kung'ang'ania Benjamin Mkapa,
Kwani uwanja huu kila siku ikinyesha mvua inakuwa tope kwa sababu yao. Kila siku unachimbwa. Kwani mimi nikuulize, uwanja wa Benjamin William Mkapa na uwanja wa Amani, marekebisho ulianza uwanja gani? Ulianza? Hapo kapata Amani. Leo hii Amani mvua ikinyesha watu wanacheza wacheze? Benjamin.
shida ni nini?
Kwa sababu watu wanachekewa, watu wanaenda kufukia mbuzi kila siku, uwanja utakuwa mzuri. Alafu mechi inabadilishwa, watu wanalialia. Acheni kufukia, uwanja uwe mzuri, wacheze watu. Na kama itaendelea hivyo hatutaona fainali yoyote ile, kwa sababu fainali za kafu zote zinachezwa kipindi hichi. Na kipindi hichi ndani ya ardhi ya Tanzania ndio kipindi cha masika.
Nasoro, malizia neno moja la mwisho kuelekea kwenye hii fainali Simba dhidi ya RS Berkane, tufunge mjadala.
Mimi nawaambia wadau wangu wa Yanga sawa na matajiri wangu wale wa Marekani, mimi tiketi nimedhulumiwa. Tiketi yangu 30,000 nimedhulumiwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Unguja kuna mashaka, niende au nisiende? Sawa. Kwa hiyo kama wadau wangu watataka niende, sawa, namba zangu 0657 919857. Na hiyo inapatikana hadi WhatsApp. Namba zangu 0657 9198 57. Nataka kwenda Unguja ila tiketi nishadhulumiwa.
Tuweke nukta hapa kwa leo, inatosha sana Nasoro. Shukrani sana.
Asante.